Hakikisha unapokuja kuonana na mimi asikuone mtu yoyote Nyalimu, maana sasa kwangu mimi ishakuwa changamoto. Na hakikisha Kibaraka unamtumia kila kitu tupate anachokijua Madega au anachotaka kukifanya bwana Chifu Madega, sawa?
Sawa bwana Mtema. Na kingine zaidi, ili jambo sisi tunafanya taratibu, tunatumia akili nyingi ili tufanikishe kuirudisha ile himaya. Na hilo jambo lako unalifanyia kazi.
Sawa Nyalimu.
Ila leo jioni nitakutana na bwana Kitenga. Nadhani kesho nitakupa mrejesho uliokuwa mzuri.
Hakikisha watu wasiwaone. Ina maana wakiwaona watu Nyalimu, maisha yangu mimi yapo hatarini. Sawa?
Haina shida bwana.
Zingatia hilo.
Haina shida.
Mbona umekuja kwangu afu hauongei? Vipi, kuna nini?
Binti, sikiliza nikwambie, nimekuja kukupa onyo tu leo. Nimesikia una mahusiano na mpenzi wangu, sawa?
Mpenzi wako nani?
Mpenzi wangu Nyalimo, nimesikia una mahusiano naye. Sasa sikia, sihitaji wewe una mahusiano naye kwa kuwa nampenda sana.
Tena nikwambie binti, Nyalimo anavyonipenda mimi, alafu unakuja oh, uniachie na mume wangu. Hey, samahani, pale ndo nimefika.
Sikiliza nikwambie binti, kama hautofuatilia ninachokwambia, hichi kijiji utakiona kichungu.
Kamwene.
Kamwene. Kitenga.
Ndio chifu.
Huyo binti unamjua?
Chifu, hiki ndio kile kimada cha mtoto wa chifu.
We binti.
Babe Chifu Madega.
Wewe ndio ulikuwa unatembea zamani na mtoto wa chifu, si ndio hivyo?
Ndio Chifu Madega.
Sasa naomba unisikilize. Kuanzia sasa na muda huu, wewe ndo mwanamke au malkia wa kijiji hiki.
Hapana Madega, mimi sipo tayari kuwa na wewe kabisa.
Hey! Usimjibu hivyo chifu.
Na wewe kwa nini unanikaripia? Kwani ni lazima kuwa na mtu kama yeye?
Chifu, au nimfanyizie? Maana anavuka mipaka.
Mbona nakoloma namna hiyo? Hapana Madega, mimi siwezi.
Sogea hapa.
Mimi siwezi Madega, na mimi sipo tayari kabisa.
Nisikilize. Kuanzia sasa na muda huu, wewe ni mke wangu mimi Madega.
Hapana, mimi siwezi. Mimi siwezi na sipo tayari kabisa.
Mlinzi, kamata huyu. Twende.
Nimeweza kuvumilia kila kitu na nguvu zangu zote nilizokuwa nazo. Lakini nimeshindwa kuelewa, nimeshindwa kuzuia mapenzi yangu kwako.
Hivi wewe mpaka nikwambie ajili uelewe. Tena kama mwambie na huyo mkuu wako huyo, mjishikilie vizuri. Sawa eh? Unaweza kuwatega watu wanaume wa umu, ila kwa wanawake mtaweza, sawa? Ah ah. Kwa umezoea kushika wanawake wengine sio mimi, sawa? Naomba ujielewe tafadhali. Sawa? Subiri nikuonyeshe ili ujifunze.
Sasa leo nimekuja kwa jambo moja tu, kuongea na huyu ili nijue yuko tayari au hayuko tayari. Binti, leo nimekuja mara ya mwisho. Nahitaji kujua kwamba uko tayari kuolewa na mimi au hauko tayari.
Hapana Madega, mimi sipo tayari kabisa. Kwani katika hiki kijiji wanawake nipo mimi peke yangu.
Hivi binti, nikuulize kitu. Wewe utanifundisha mimi mwanamke kuoa?
Hapana.
Kelele hapa. Wewe unaumwa?
Hapana.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama hutaki kuolewa na mimi, basi kesho tunamnyonga hadharani. Yaani tunakata kichwa chako. Na kama unijui, basi mimi hapa mwenyewe na uwezo.
Tena unikome mshamba mkubwa wewe, jiangalie. Yaani watu wa huko hata waeleweki.
Yaani uniacha aibu.
Yaani
Mbele za watu.
Basi nitakufanya.
Hapana, nipo tayari. Nipo tayari. Nipo tayari. Nipo tayari.
Yaani nitakumeza, nitakung'ata.
Nipo tayari.
Na kama uko tayari kuolewa na mimi, basi kesho watakupamba mwili mzima ili nije kukutambulisha mbele ya kijiji hiki. Mlinzi amekubali kuolewa na mimi.
Sawa mkuu.
Sasa kuanzia sasa utamtoa kwenye ile banda, utampeleka kwenye chumba chake ili wampambe, akitoka ameremete.
Hii ndoto ni aina gani? Naota chifu anakuja kuniua. Nimemkosea nini? Hii ndoto hii ngoja kwanza nikaangalie ndani.
Kamwene.
Kamwene. Mlinzi.
Ndio mkuu.
Huyu binti unamjua?
Namfahamu mkuu.
Binti, jina lako ni nani?
Naitwa Mwinga.
Unaitwa Mwinga?
Ndio.
Unaishi kijiji hiki au kijiji cha pili?
Naishi kwenye himaya hii ya Ngota.
Sawa binti. Umesema jina lako unaitwa Mwinga, si ndio hivyo?
Ndio chifu.
Kidevu.
Ndio mkuu.
Huyu binti tutaenda naye mpaka kwenye ufalme wangu.
Sawa.
Ili ni kwenda kumpa majukumu yafuatayo. Nilikuwa naomba binti utaongozana na mimi mpaka kwenye ufalme wangu.
Hapana chifu, mimi nimeagizwa maji na wazazi wangu.
Hakuna cha hapana, na huwezi kunikatalia. Mimi ni chifu wa himaya hii ya Ngota. Huwa nikiongea kitu huwa sitakiwi kukataliwa.
Hapana, mimi mtoto wa pekee nyumbani na nyumbani wananitegemea mimi.
Kelele hapa. Ina maana wazazi wako na mimi, ina maana wazazi wako ni bora zaidi eh? Sasa nisikilize, na kama utabishana na mimi ninachokufanya, mlinzi, naomba umkamate, twende naye.
Ndiyo mkuu.
Kamkamate.
Bwana Kitenga.
Ndio Nyalimo.
Muda unazidi kwenda, alafu sijapata habari yoyote. Bwana Madevu,
Mpaka sasa
Msiogope vijana, wote tupo pamoja, tunachojadili hapa sawa.
Nyalimo, ina maana pia na mtabiri anajua kila kitu kuhusu jambo.
Anafahamu. Huwa tunasema tunakutana tunaongea. Kwa kuwa nyinyi sikutaka kuwaambia kwa haraka. Wote kila mtu alikuwa yupo kwenye mpango wake. Umenielewa?
Mimi nimekuelewa Nyalimo. Nyalimo, mpaka sasa tunakaribia kulikamilisha jambo tunalohitaji. Mwambie mtoto wa Chifu Mtema ajiandae. Kuanzia sasa na kuendelea, muda wowote kuanzia sasa tunafanikisha malengo yetu.
Na hili jambo Bwana Madevu, Bwana Kitenga pamoja na mtabiri, hili jambo linatakiwa lifanyiwe kwa uharaka. Sasa kuna kitu kimoja, wewe mtabiri ndio ukatusaidia, kwa maana wewe saizi ndipo karibu sana na nani? Na Bwana Chifu Madega.
Sawa vijana, mimi nimeelewa. Hiyo kazi mniachie mimi. Sawa. Mimi nitaenda kumfuata na nitamchukua ili twende kwenye mizimu